Falaula idha balaghatil hulquma wa antum hina idhin tanzurun, kama mna matumaini ya kuwa hamfufuliwi baada ya kufa, hakuna litakalotokezea baada ya kifo, mbona basi roho ya mmoja wenu inapofikia kwenye mitulinga anakufa, mbona basi nyinyi mnakuwa hamumrejeshei roho yake? Wa antum hina idhin tanzurun, na nyinyi wakati ule ndo mpo mnamwangalia mgonjwa, mpo mnamkejeli tu. Maana wakati mwingine mgonjwa hupata kejeli za aina yake. Alipokuwa mzima maskini, na unamjua uwezo hana, hujamnunulia soda hata siku moja, wala supu ya kuku. Unaambiwa yuko mnazi mmoja leo ya tatu hajala, ndo unakwenda nikuletee supu nikuletee soda, unataka nini eh? Wewe akujibu nini shekhe? Hapo mwenyewe taabani roho yake, halafu ndo unamkejeli kwa kumtajia vitu vizuri. Unafikiri ndo atakwambia niletee supu? Maji ya kunywa kwake machungu. Kwa hiyo Allah anauliza, vyote ni vielelezo vya nyinyi kufahamu nyinyi ni nani na mko kwenye mazingira gani. Falaula idha balaghatil hulqum, mbona basi roho za hawa jamaa zenu wanaofariki zikifikia kwenye mituringa, yani anakufa mtu sasa hivi roho karibu itamalizika. Wa antum hina idhin tanzurun, na nyie wenyewe waalisa ndo mpo mnamwangalia mgonjwa wakati huo, hali yake taabani mwenyewe. Wa nahnu aqrabu ilaihi minkum, sisi pale tunakuwa tuko karibu naye zaidi kuliko nyie. Walakin la tubsirun, lakini nyinyi hamuoni nini kinaendelea pale. Hiyo habari ya kuwa roho ndo inatoka wala hamfahamu nyie. Mwingine mpaka anafiwa, asa basi tukamwite daktari aje amwangalie huyo mgonjwa, labda amtie drip. Drip itakwenda wapi? Ndo hayumo huyo, kishaondoka. Mwingine sema sijapata kumuona mtu akafa, basi ndo huyo kishakufa. Roho mmeiacha mpaka imemalizika kutoka, hamuirejeshi rejeshi kidogo kidogo. Wa antum la tubsirun, nyinyi hamuoni pale kinachofanyika. Falaula in kuntum ghaira madinin, basi mbona kama mnadai baada ya kufa hamrejei tena kwa Mungu, tarjiunaha, mbona hamumrejeshei jamaa yenu roho yake? In kuntum sadiqin, kama nyinyi ni wa kweli. Sasa pale kuna hali tatu zinatokezea watu wanapokufa.